بسم الله الرحمن الرحيم.
بسم الله الرحمن الرحيم.
الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله قولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. Baada ya kumhimidi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kumtakia rehma Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, katika silsila ya khutba zetu Alhayatul Akhirah, uhai wa akhira, Yaumul Ba'th, ni siku inayoitwa Yaumul Ba'th. Yutlaqul ba'thu fi lugha bil irsal, wanavyona wasema hukusudiwa ba'th katika lugha kwa kutuma, bil irsal, kupeleka. Yuqalu ba'athtu fulanan au ibta'athtuhu ay arsaltuhu, nimemtuma. Awil ba'thi minan naumi, au kilima hiki cha alba'th cha kusudiwa kumwamsha mtu kwenye usingizi. Husemwa ba'athahu min manamihi ay idha aiqadhahu, wakati anapomwamsha. Au kilima cha ba'th kinakusudiwa al-itharatu, na al-ithara ni aslul ba'th, ndiyo asli ya ba'th. Asli ya ba'th na al-ithara bimaana tawjihi wal irsal, kwa maana kumwelekeza mtu na kumpeleka mtu. Haya yanasemwa na Al-Azhariyu fi Tahdhibi Lugha, juzu ya pili, safha 264 mpaka safha 300, safha 334 mpaka safha 335. Al-Layth wasema ba'athtu al-ba'ira famba'atha idha halaltu iqalahu wa arsaltuhu, nimempeleka ngamia na akaelekea akikusudia halaltu iqalahu, nimekifungua kifungo chake, kwa maana nimemfungua hatamu yake. Wa arsaltuhu, kisha nikamwachilia. Al-Azhari akasema tena walbathu fi kalami al-arab, hii kilima cha bathi, kufufuliwa katika maneno ya Waarabu, ala wajhaini, huja kwa njia mbili, kama neno la Mungu aliosema thumma ba'athna. Kwanza kuja kwa njia mbili. Njia ya kwanza inakuja bimaana al-irsali, al-irsalu, yaqulu Allahu ta'ala thumma ba'athna min ba'dihim Musa, bimaana thumma arsalna, tulimpeleka. Walba'thu aidan, kilima hiki cha ba'thi hivyo hivyo kinakuja kwa maana al-ihya'u min Allahi lilmauta, kuhuisha Mungu maiti. Wa minhu qawluhu ta'ala, na katika hili ni neno la Mungu aliyetukuka, thumma ba'athnakum min ba'di mautikum ay ahyaynakum, tumewahuisha sisi, tumewahuisha nyinyi. Kisha wanavyuoni wakatwambia walba'thu dharbani, huku kufufuliwa, kilima hiki cha ba'thi kinakuja kwa sampuli mbili.
Ndio ikaitwa siku ya mwisho, pia ikaitwa yaumul ba'th. Inakuja kwa sampuli mbili. Bashariyun, kuna baathi inayohusiana na bashari, mwanadamu kiumbe, kabaathi lbairi wa baathi linsani fi haja, kama kumpeleka ngamia ama kumpeleka mwanadamu kwenye haja yoyote. Hii ina maana ya albaath. Sampuli nyingine, kuna baathi kwa upande wa ilahiyun. Ilahiyun, baath kwa upande wa Mungu ilahi. Baathi ikija kwa upande wa ilahi, wadhalika itakuwa ni ijadul a'yani wal ajnas, ni kuwaleta wale mabopari na watukufu, al ashrafu wal afadhilu, wal ajnas, na sampuli ya watu, wal anwa'i an laysa, na kuleta sampuli ya watu ambao walikuwa hawako. Wadhalika, wanavyoona wasema na hilo, yakhtassu bihi albari taala, ahusika nalo Mungu peke yake aliyetukuka. Walam yakdir alayhi ahadun, hili haliwezi mwingine yoyote, ya kuleta watu ambao hawakuweko. Sikiliza sana imam, mambo ya baadhi. Hili ni la kwanza. Wathani, la pili, ihyaul mauta, ni kuhuisha wafu. Waqad khassa bidhalika ba'dha awliyaihi, hili la kuhuisha waliokufa, Allah tabaraka wa taala amewahusisha baadhi ya mawali wake. Kisema baadhi ya mawali wake, sitaki sherehe nyingi. Baadhi ya mawali, wali kwa maana ya wali kwa miangaza ya Qur'ani iliyontafsiri wali. Miangaza ya Qur'ani iliyontafsiri wali ni miangaza gani? Tukitoa hiyo miangaza basi, taki tena maneno marefu ya kuhusu walini hivi. Walini mtu anayevaa vinyago, walini mtu anaovaa nguo za kuraruka, walini mtu ambaye hunuka kana migomba. Hiyo sijui wali huo. Lakini tukizungumza kuhusu wali kwa nadharia ya Qur'ani, ala inna awliya Allahi la khawfun alayhim wala hum yahzanun alladhina amanu wa kanu yattaqun. Mawali wa Mungu ni wale ambao hawana hofu wala hawatahuzunika siku ya Kiyama. Ni watu gani hao? Alladhina amanu, ni watu walioamini, wakanu yattaquna, wakawa wacha Mungu. Basi au si? Kwa tukaenda amanu wakanu yattaqun, imani kwa muumini inampeleka kwenye usafi. Kwa hivyo wali ni mtu safi, wali si mtu kinyago. Imani kwa Muislamu ni unadhifu, wali ni nadhifu, binaan ala qawlihi sallallahu alayhi wasallam, alislamu nadhifun fatanadhafu fa innahu la yadkhulu aljannata illa nadhif. Wa binaan ala qawlihi sallallahu alayhi wasallam, tanadhafu bikulli mastata'tum fa inna Allaha bana alislam ala an-nadhafa. Wa binaa ala qawlihi ta'ala khudhu zinatakum inda kulli masjidin. Hii ndio miangaza ya Qur'ani kupitia kwa mtu wali. Walinuko uvundo hatuna haja naye. Hon wali wako. Siseme na yule ni wali, simchezee yule ni wali nani? Mwangalie wali, mwangalie hata havai nguo mpya. Hon wali gani ho? Hon mwanga si wali. Wali Sayyidul Awliya huwa Muhammadun sallallahu alaihi wasallam. Wata twende, sio tukachemka tukatoka kwenye ambayo ni maisha tuliyotaka, lakini ni nubdha tu ndogo mwelewe, kwa sababu anavyotafsiria walii na wendani sivyo anavyotafsiriwa walii na Qur'an. Kwa hivyo Mungu amewahusisha baadhi ya mawalii wake kuhuisha pia. Vipi? Mfano ka Isa alayhi salam wa amthalihi, kama mfano wa Isa na mfano wake. Kama Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alimpa Isa jukumu hilo la kuhuisha, alihusisha. Ndipo Mungu katika 56 Rum asema fahadha yaumul ba'thi, tuko kwenye maisha ya huku, hii ni siku ya ba'th, siku ya kufufuliwa, ikiwa ndio siku ya watu kukusanywa. Sasa tuende katika alba'thu fi shar'i, kilma cha ba'thi katika sharia.
Yuradu bihi, hukusudiwa kwa hiki kilma, ihyau llahi lmauta, Mungu kuhuisha wafu, wa ikhrajuhum min kuburihim, Mungu kuwatoa kwenye makaburi yao, ahyaan, tena akiwatoa akiwa hai, lilhisabi waljazai, kwa lengo la kuwahisabu na kuwalipa. Sikilizeni vizuri. Abu Hilal asema ba'thul khalqi, kuhuisha makhuluki viumbe, ismun li ikhrajihi min quburihim, ni jina la kuwatoa wao kwenye makaburi yao, ila almauqifi, kuwapeleka sehemu inaitwa mauqif. Mauqif ni sehemu tutakaosimama sisi kwa lengo la kuhesabiwa. Mpahala gani? Acheni hivyo hivyo na Qur'ani itakavyosema, na sisi tunaona kwamba Mwenyezi Mungu asema ni yauma tubaddalu al-ardu ghayra al-ardi was-samawat wa barazu lillahi al-wahid al-qahhar, siku ambayo itabadilishwa ardhi isiyokuwa ardhi na mbingu. Kitahamaka watu wamebarizi mbele ya Mungu mtenda nguvu. Halas, sasa hatutaki kona na ikhtilafu nyingi, wacha hivyo. Hey, takuva mbinguni, takuva ardhini, ngoja hiyo siku uweko popote, bora uhesabiwe tu upate nafua kuingia peponi ama uingie motoni. Halas. Maana ya baathi kwa kuwa inatukua maana ya kumwamsha mtu kwenye usingizi wake, ni kweli, ni kweli. Yaqulu Allahu ta'ala wanufikha fi ssuri fa idha hum min alajdathi ila rabbihim yansilun, siku itakapopulizwa parapanda kitahamaka, watu wanatoka kwenye makaburi wakikimbia mbio kuelekea kwa Mwenyezi Mungu. Qalu, waseme man ba'athana min marqadina hadha, nani alotuamsha sisi kutoka kwenye usingizi wetu huu? Nao right ya kutafsiri hivyo, kwa sababu nimeona katika aqwalul mufassirin maana ya baathi kwa maana ya kumwamsha mtu kutoka kwenye usingizi. Sasa kwa kuwa wameshika mazoea, si umeona ndugu zanguni katika imani, mazoea yana tabu. Na mpaka kutoka atumwe Mtume Muhammad kwa dini hii inayoitwa ad-dinul hanif, vita vikubwa na jihadi kubwa yote ilikuwa kwa upande wa kukabiliana na kitu kinachoitwa mazoea. Usishtuke, elimu ni bahari. Nasema vita vikubwa ni mapambano ya mazoea. Mapambano ya mazoea ndio ilisababisha Ghazwatu Badr. Mapambano ya mazoea ndio yalisababisha Uhud. Mazoea ndio yalosababisha Ahzab. Mazoea ndio yalosababisha vita vote vya kitarehe katika dunia. Sababu yake ni kupigana na mazoea tu. Umeelewa? Shati tuelewe hivyo, kwa sababu ukishika upanga uenda kupigana na ukishika bunduki uenda kupigana. Bahero akikupata barabarani, semi mtu mwingine, kwa sababu vita vyenu si Bahero. Nikwambia vipi, uendapi? Nenda kupigana. Hebu ni pansingi mmoja uendalo kupigania, lengo la kwenda kupigana nipe, ujue kunambia, ujue kujibisha ya kwamba naenda kupigana sababu nka basi nakupa ni akiba maneno. Sema vita vote vya kitarehe, nipinga ukiweza. Vita vote vya kitarehe asili yake ni kupigana na mazoea. Mazoea yana tabu. Ndipo ukaona tuna dhiki, hawa huleta dini mpya, hawa huleta vurugo, hawa huleta migongano, hawa hutofautisha watu, mpaka kauli zimekwenda kwamba hutofautisha watu mpaka familia za gongana za teta sababu. Pana toeni sababu mnalotetea ni lipi? Mwatetea mpesa mkugawanya vizuri katika kazi, mpesa mumenyang'anyana, alofanya kazi mwingine mabopari wakula wengine. Eleza sababu za kimisingi, usipeleke katika dini. Lakini nasema ya kwamba mazoea yana tabu. Mwana kuzoea kwake kwenye tumbo la mamake kwa miezi 9 tu, siku ya kuzaliwa, la kwanza hulilia mazoea wake, hutambulia ukele wa kilo, ndatolewa pahala ambapo amezoea. Mtu katika kaburi karni kukaa kwake, siku atakapotolewa, man ba'athana min marqadina, nani aliyetuamsha sisi kutoka kwa usingizi wetu huu? Hadha ma wa'ada arrahman wa sadaqa almursalun. Tayib, Ibn Kathir rahmatullahi alayhi asema wa huwa almi'adu, hii ni mi'ad, wa qiyamu alarwahi wal ajsadi, na kusimama roho na miili. Sikia sana, Yauma alqiyamati, siku ya Kiyama, ambayo ndio hiyo siku ya mwisho, maisha ya mwisho tunaoyazungumza. Alquranul Karim, tafsiri yake juzu ya 3 safha 206. As-safarini sena safarini, walmuradu bihi, makusudio yake albathu almiadu aljismani, ni miadi ya kimwili. Pana miadi ya kimwili. Fa innahu almutabadiru inda alitlaq, ndilo linalokuja haraka makusudio yake. Idh huwa alladhi yajibu i'tiqaduhu, ndilo ambalo lapasa sisi kuitakidi. Wa yakfuru munkiruhu, hukufuru mwenye kulipinga hili. Iko siku tutatoka makaburini, ukipinga umekuwa kafiri. Ukiyataka kwa ufafanuzi kwa ambavyo wasomi, Mukhtasarul Lawami' safha 387. Albaijuri, sikiliza Baijuri nayasema, albathu ba'thi ibaratun an ihyai lmauta, ni ibara ya kuhuisha wafu, ni ibara ya kuhuisha wafu. Wa ibaratun an ihyai lmauta wa ikhrajihim min kuburihim, na kuwatoa kwao kwenye makaburi yao. Sharhu Jawharati Tauhid safha 170. As-Sayyidu Sabiq mwenye fiqhu sunna, sikia asemaje katika Al-Aqaidul Islamia safha 269 asema al-ba'thu, limehusishwa jina hili kuwa ni jina katika majina ya siku ya mwisho kwa kuwa albathu huwa i'adatul insan, ni kumrudisha mwanadamu ruhan wa jasada, kwa roho na kwa mwili, kiroho na kimwili, kama kana fi dunia, kama alivyokuwa duniani. Ba'th akasema wa huwa inshiqaqul quburi, ni makaburi kupasuka, ni makaburi kupasuka. Sikia vizuri sana Muislamu mwenzangu. Wa khuruju nnasi minha, na watu kutoka kwenye makaburi, lilhisabi, kwa ajili ya hisabu, baada iadati lajsadi allati, baada ya kuregeshwa miili ambayo akalaha turabu, miili iliyoliwa na mchanga. Wa hiya ajsadu ghairu lanbiya, nayo miili ya isiyokuwa manabii. Wa hiya ajsadu ghairu lanbiyai washuhada, nayo miili isiyokuwa manabii na mashahidi, miili isiyokuwa manabii na mashahidi, mashahidi walokufa katika jihadi, mashahidi wajulikanao na wanavyoni kwa sharia na miangaza na Qur'ani na Sunna kwamba hivi yastahiki kuwa shahidi, si shahidi kwa fatwa ya yoyote ya propaganda ya hamasa za bangi za Kisumu. Mwafahamu? Ushahidi tena udhahiri, ushahidi wa kiudhahiri ya kwamba inshallah akipenda Mungu huwa amekufa kwenye vita vya mapambano vya makafiri, akipenda Mwenyezi Mungu matarajio yetu huyo amekufa shahidi. Hivi ndivyo manhaju ahli sunna wal jamaa iliyoongozwa na akbaru mujahidin Muhammadun sallallahu alaihi wasallam. Mafhum? Si kila alianguka, si kila aliangushwa, si kila aliyepigana nini, wewe ukaja ukanipa fikra yako na pufe zako ya kwamba huyo amekufa shahidi. Wezi kunipa fatwa hizo na mimi nikakukubali kabisa. Atakaye kukubali ni mtu mfano wako ambao mumeshirikiana katika hamasa, hamuna mabadi ya dini, hamukusoma, hamukusomeshwa, hamukushtuliwa kwenye hiyo mipango ya ushahidi kwa nadharia ya Qur'ani. Muliamka tu kisha mukazima tu. Sasa rudini mupige magoti ilivyo itakiwavyo, ili mujue fiqhul jihadi iko namna gani na mtu kuwa shahidi mvipi, na sisi twaweza kutoa fatwa ya moja kwa moja kwamba fulani amekufa shahidi. Fasalu ahla dhikri in kuntum la ta'lamun. Miili isiyokuwa ya manabii na mashahidi, sikia maneno hayo, fahaulai la yakulu turabu ajsadum, hawa mashahidi na manabii mchanga haili miili yao, mchanga haili miili yao. Wakadhalika ba'dhul awliyai, hivyo hivyo baadhi ya mawalii, la yakulu turabu ajsadahum, mtanga udongo hauli miili yao.
Qala alayhi salatu wassalam, asema Mtume saa sallam, inna Allaha harrama ala al-ardi an taakula ajsada al-anbiya, Mungu ameiharamisha ardhi kula miili ya manabii. Aqidatul Wasitiya na sherhe yake, nimeona hadithi na ndio hii kusema mambo nataka upelelezi tena, uangalie mambo kwa pande zote, kwa sababu ilmu hii ni bahari. Siku zote nalikariri hilo, kuwapa fikhi wale wanaoshika mfumo mmoja wa masala mamoja wakawa hawaoni lengine isikokuwa hili. Mfano, ushike rai moja ya mwanachuoni mmoja tu ni hatari. Hapa Albani amesema hivi. Albani mwanadamu kama mwanadamu, nyinyi mnaoidai masalafia, Albani mwanadamu kama mwanadamu, yusibu wa yukhti. Hawa hamutaki kuambiwa. Albani amesema hivi, twende basi. Hakuna mwanachuoni mwingine, mwanachuoni dunia nzima ni Albani tu. Nyinyi mko vipi? Katika someni usalafia kisawasawa, muelewe mambo yalivyo, peleka mambo kanda pande zote. Tayib, angalia hapa tunasema inna Allah harrama ala al-ardi an takula ajsad al-anbiya, Mungu ameharamisha ardhi kula miili ya manabii. Kwenye Aqidatul Wasitiya na sherhe yake nasema hakika manabii, innal anbiyaa ahyaun fi quburihim yasjudun, manabii wako hai katika makaburi yao wanasujudu. Bas mimi nitatafsiri hivyo tu. Ukinieleza masuala mingi, hapana, sijui huko mbele, kwa sababu siwezi kukueleza sijida zao hizo, pengine sijida za kikaburini za kiakhera, au sivyo? Kama kunena kiakhera, kujibu masuala ya kiakhera, si yale ambao tunawazundusheni na kuwakumbusheni aqlan wa naklan, kwa akili na kwa dalili. Lakini basi ya hasratan ala alibadi ma yatihim min rasulin illa kanu bihi yastahziun. Tunashtua sana maneno mengine, pima kiakili, pima nini kina wote tunawaletea katika mimbari hii. Pengine huata dalili tukakupa mambo kiakili, hiyo akili yako tu uitumie, lakini wapi jamani, ni balaa. Lakini nataka subra katika dawa, alaysa kadhalik? Mambo ni marefu sana. Pengine kwa mfano mmoja, mwaletewa picha Waislamu, kuna michi usujudu, au sivyo? Mara majabali usujudu, mara utaona majabali miti imefanya mikono hivyo. Mwepesi nyinyi kupiga picha kuzisambaza, na mimi nasema kwa itikadi yangu, wepesi wa kupiga picha kusambaza kwamba kwa nchi huu sujudu ni wepesi uwe mwana mbele, ili upate kupata biashara zinunuliwe mwanzo kabla haijapigwa picha na mtu mwingine. Si masala chini dawa hiyo ifanya dawa, au sivyo? Lakini leo kwamba utauliza wanavyoni, mbona mti huu umepiga komba kama mfano wa mtu anaosujudu? We mwambie pia si ajabu ikiwa husujudu, si ajabu sikukachikiwa. Ikiwa unasujudu si ajabu, kwa sababu Mungu katika Qur'an anasema wa in min shay'in illa yusabbihu bihamdi rabbi walakin la tafqahuna tasbihahum, hakuna chochote isipokuwa husabihi kwa amri ya Mola wao, lakini nyinyi hamufahamu tasbihi zao. Sasa mti ukisujudu, tutasema husujudu imeingia kwa kuwa imeingia kwenye wa in min shay, lakini kaifiyatu sujudiha, namna ya kusujudu kwake hatujui. Mafuhumu ya ikhwata al-iman? Ndio hivyo basi. Baathi kisha ikasema huwa ikhraju nnasi min quburihim. Sikia maneno, ni kutoka watu, ni kuwatoa watu kwenye makaburi yao. Baada jamii al-ajzai al-asliya, baada ya kukusanya viungo vya asili. Wa irja'i al-arwahi ilaiha yauma al-qiyamati, na kuziregesha roho kwenye miili siku ya Kiyama. Mustafa sallallahu alaihi wasallam asema yubathu kullu abdin ala ma mata alayhi. Hii ni riwaya ya Muslim. Kila mtu atafufuliwa kulingamana na alilofilia nalo. Yubathu almuhrimu, mwenye kuhirimia alovaa nguo ihramu ya hija. Yubathu almuhrimu mulabbiya, atafufuliwa mwenye aliyevaa ihramu ya hija mulabbia. Alaysa kadhalik? Atoka kwenye kaburi yake. Na elewa, hii ni hadithi ya Mtume sahihi iliyo katika Sahih Muslim. Labbaik Allahumma labbaik. Subhanallah.
Naitikia mwito wako ewe Mola, naitikia mwito wako. Yani anatoka kwenye kaburi na ukasema labbaik Allahumma labbaik, labbaik la sharika laka labbaik, innal hamda wan ni'mata laka wal mulk la sharika laka labbaik. Mafhum? Anatoka kwenye kaburi safi. Wayubathu shahidu jurhuhu yathabu daman, shahidi atafufuliwa, shahidi atafufuliwa, shahidi anaonjua Mungu atafufuliwa kutoka kwenye kaburi lake, damu ikimiminika na ikitoka. Allaunu launu dami, rangi ni rangi ya damu, warihu rihu lmiski, lakini harufu ni harufu ya miski. Anamiminika damu lakini harufu ni ya miski, lakini rangi ni ya damu. Ehe, katumbari kidogo. Mtu wa gati atatoka katika kaburi yake na pane yake ya mangeta. Sio mchezo, au sio? Hatusemi kwa kufanisha mambo, au sema nataka watu wa gati walitukue, hii ni wai. Sifanye mchezo. Mchezo utanifanyia mimi nikikutolea fatwa ya gati wataka kuniua. Watu wa gati, watu wa mangeta, watu wa giza, watu wa ale majani, si apata mama jina yake. Hebu niambieni kidogo. Ha? Mkoka. Ah, nishaipata hiyo. Hao wote watafufuliwa siku ya Kiyama. Mwenye mkoka sio amechukua kishambu chake kama cha pepetu na huku kutoka kwenye kaburi. Mwenye mangeta ameichukua. Mwenye kila mtu. Haya, songa mbele. Atafufuliwa mtu wa mnazi na kitungi chake cha mnazi anatoka. Mtu wa mkoma, mtu wa mma, mtu wa chang'aa, mtu wa maziko saa 8 pombe Tanzania. Kila mmoja atatoka kwenye kaburi ameshika mtungi wake, sawa, kwa mujibu wa hadithi ambayo iko katika Sahih Muslim. Subhanallah, atatoka mzinifu katika kaburi yake na uzinifu wake, la ilaha illallah. Litatoka ibasha ikaumuluti mende ipanya katika kaburi lake na ubasha wake, alama ya kwamba kwa huwa alikuwa akilala na wanaume. Nasalullah salama. Atafufuliwa mume ambaye alikuwa kazi yake nkulala na bibi yake kwa nyuma tu, haoni raha mpaka na huni mushkili uko kwa Waislamu. Ndizo hizi simu nyingi tunazozipata wataka fatwa, lakini kuna vaswalina chungu mzima hawaoni raha mpaka vavachese vake vavo kwa barabara ambao sio wanaoitaka Mungu. Hal hadha haqum nisaukum harthun lakum fatu harthakum anna shitum. Anna shitum ni mutakavo nyinyi mulivotakishwa na Mungu kwa atakavo Mungu, si mutakavo nyinyi kivyovyote mutakavo nyinyi, kwa sababu Qur'ani hii ina mfasiri na hakuna mfasiri zaidi kuliko Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kaulizwa hilo, nisaukum harthun lakum fatu harthakum anna shitum, maana yake ni nini? Ni kumuingilia popote kwa kuwa shamba lako? Humwingilii popote kwa kuwa waimuingilia popote popote anapotaka Mungu. Songa mbele kwenye hii aya, usikate aya kidiku ukataka kuthibitisha yako ya ulanisi na ya upuzi na ya sokuwa na maana. Mungu asema wabtaghu ma kataba Allahu lakum, takeni alipowafaradhisha Mungu. Alipowafaradhisha Mungu, mpale munapoweka mmea, mmea utafanyeje? Utaota. Utaweka mmea pala ambapo sipo alipoweka nini? Pana dhiki kwa wanawake ushtakia kwa hii yakhi jamaa. Kuna mambo makubwa tunayataka sisi, kama hatujaweza kurekebisha hata kuingilia wanawake wetu, mtaweza kurekebisha taifa la Kiislamu? Mwataka kuleta taifa la Kiislamu kwa msingi wa kaumuluti? Alajab kullu alajab ni ulipate la mtu kuwa kaumuluti na ave amekibeba kitabu cha Mwenyezi Mungu ni Hafidhul Qur'anil Karim. Hafidhul Qur'anil Karim, na ave huwachua watoto wa watu kwa misingi ya Qur'ani. Nasalullah salama, tusendeni mbali. Kila mmoja siku ya kiyama atafufuliwa kwa alilofia. Nitakuja kuizungumza mada ya kaumuluti. Kaumuluti imechacha, si nchawa Bakarani, si nchawa Mwandoni, michaa yote kaumuluti imechacha. Mafhumu? Kaumuluti imechacha. Laiti watu wataka kurekebisha michaa, Na laiti wana jihadi hawa wetu wa Mombasa waitaka jihadi, awalu jihadin, kwanza tungerakibisha ushoga ulioko kwenye mitaa na kaumuluti zilizoko kwenye mitaa. Mitaa yote mimi nasema haikukosekana maradhi hayo, irekebishe. Mbona muitaki jihadi? Mwataka kuua watu pinga jihadi, na mambo hututoka kwenye mikono yetu ya kufanywa ya muhimu zaidi. Nasallallahu salam. Yote yametoka hapo kwa sababu tunaizungumza maisha ya akhera, tutaenda huko na lazima tuliwazane kuanzia hapa. Bali linsanu ala nafsihi walau alqa maadhira. Tusonge tumalize maneno sasa. Waislamu watukufu, kwenye kifungu cha mwisho cha khutba yetu ya leo, albaathu katika maisha ya akhera, kwenye silsila ya khutba, sifatul ba'th, sifa za kufufuliwa. Huku kufufuliwa sifa zake ni vipi? Kwa sababu tuenda kwenye maisha hayo. Yubathu nnasu min quburihim, watafufuliwa watu kutoka kwenye makaburi yao, hufatan, wakiwa miguu chuma, ghaira makhtunina, hawakutahiriwa, la ilaha illallah, ghairu mutahharina, hawajatahirisha. Kila mmoja atafufuka hali ya kuwa hakutahiriwa na miguu chuma. Nastaki maswala, huna jito kwenda kumpelekea mwenzako wapi wakati huo? Unafanya mchezo. Yauma yafiru lmaru wa ummihi wa sahibatihi, likulli mri'in minhum yawma idhin. Lile jambo linalokushughulisha litakuondosha wewe, utaiona kama una nguo, lakini watembea ukiwa ni uchi. Nasalullah salama. Yaqulu Allahu ta'ala, kama badana awwala khalqin nu'idu, kama tulivyolianzisha umbile kwa mara ya kwanza tutaliregesha. Wa'dan alaina, ni ahadi iliyoko kwetu sisi. Inna kunna fa'ilin, hakika sisi ni wenye kulifanya hilo. Anbiya 104. Biidhnillahi alkarim. Kifungu cha mwisho kilichobaki ni numuul insan. Sasa huko kaburini, huko kutoka kwake kwenye kaburi, kwa mpangilio gani aliyopanga Mungu? Baada jalsati alistiraha aqulu qawli hadha wa astaghfirullah alazim li wa lakum wa lisairil muslimin wal muslimat fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barul karim. Alhamdulillahi rabbil alamin wa ashhadu an la ilaha illa Allah waliyus salihin wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu khairul khalqi ajma'in. Kunu ibadallahi ikhwanan wa'tasimu bihablillahi jami'an wala tafarraqu. Numuu linsan, kutoka mwanadamu kwenye kaburi. Walinsanu, mwanadamu, yatakawanu min alyawmi alakhir, atachengezeka siku ya mwisho, min adhmin saghirin, kutokamana na kifupa kidogo. Ismuhu ujbu dhanabi, jina la kifupa hiki kinaitwa ujbu dhanabi. Walujbu akhiru kulli shay, ujbu ni mwisho wa kila kitu. Indama yusibuhu lmau yanmu, kifupa hiki kitakapofikiwa na maji kitakuwa kama jinsi ya mti unapopata mvua. Sikia maneno haya, hadithi iliyoko katika Sahihu Muslim. Watu maskini wamelala katika makaburi karne na karne, wanangojea hiyo saa. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema, thumma yanzilu minas samai maa, kisha itateremka maji, yatateremka maji kutoka mbinguni. Kwa maana kisha itateremka mvua, itanyesha mvua kutoka mbinguni. Fayambutuna, maiti wamee kama vile jinsi ya kumea mimea. Kama yambutul baqalu, kama jinsi inavomea mboga. Walaysa fil insani shay'un illa bulia, hakutakuwa kwa mwanadamu chochote katika mwili wake isipokuwa kitatakalika na kuisha na kusagika sagika. Illa adhmun wahidun, isipokuwa kifupa kimoja. Wa huwa ujbu dhanabi, ni kifupa hiko kwa jina hilo. Minhu, kupitia kwa hicho kifupa, yurakabu lkhalqu yauma alqiyamati, ndilo umbile litapandishwa na kuumbwa siku ya Kiyama. Hiko ni kifupa ambacho kitaleta shepu yako kamili wewe kwa hiko, lakini wewe mzima utaisha isipokuwa kifupa hiko. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema, thumma innakum yawmal qiyamati tub'athun, kisha nyinyi siku ya Kiyama mutafufuliwa.
16 Suratul Mu'minin. Wa min waraihim barzakhun ila yaumi yub'athun, na mbele yao pana barzakhi mpaka siku ya kufufuliwa. Nataka kuwapa faida moja. Kwa nini kaburini kukaitwa ni barzakh? Imeitwa ni barzakh, ashay'ul fasilu, kitu chenye kupambanua baina alhayati dunya wal hayati alakhirah, kati ya maisha ya dunia na akhira, ndio inaitwa alfasilu, chenye kupambanua. Alhajizu baina shay'ain, kizuizi kati ya vitu viwili. Almuradu bihi, makusudio yake, ma baina mauti linsan, ni baina ya kifo cha mwanadamu pale anapokufa, ila qiyami saa, mpaka kusimama kiyama. Sasa wewe uko barzakhi, bismillah. Mfano wake kama Mwenyezi Mungu kusema nimejalia kati ya bahari mbili hajiza. Alhajizu ni kizuizi kati ya maji ya tamu na maji ya bahari. Hivi ndugu zangu ni katika imani, lakini kuna kizuizi hapa, ukitota waweza kunywa, hapa huwezi kunywa, na wa huku ni huku na wa huku ni huku, isipokuwa mwenye kukeuka mpaka akafanya uhuni akaingia huku, ama akafanya uhuni akaingia huku. Hajiz. Na ukifa huko barzakhi, ina maana yako maisha yale ya kudumu ya milele ni wakati utakapotoka katika makaburi. Waislamu watukufu, yakulu Allahu Ta'ala katika 51 suratu Yasin kumalizia, wanufikha fi suri, na litakapopulizwa parapanda, parapanda ikipulizwa, fa idhahum min alajdathi ila rabbihim yansilun, kitahamaka wao wanatoka makaburini, wanakimbia mbio mbio kuelekea kwa Mungu. Ndio hiyo qalu ya wailana man ba'athana min markadina hadha ma wa'ada arrahmanu wa sadaqa almursalun. Shindikizo la hii aya, yaqulu rasulu sallallahu alayhi wasallam, asema Mtume sallallahu alayhi wasallam, ana sayyidu waladi adama yawma alqiyama. Sikia hapo kifungu cha mwisho, wala ndugu yangu katika imani, mimi ni mtukufu, ana sayyidu, mimi ni mtukufu wa watoto wa Adamu siku ya Kiyama. Mimi ni mtukufu wa watoto wa Adamu siku ya Kiyama. Mtume asema wa awwalu man yanshaqu anhu alqabru, na mimi ndiye wa kwanza ambao kaburi itapasuka. Hii wanufikha fi suri fa idhahum min alajdathi ila rabbihim yansilun. Parapanda ikipulizwa, kaburi la kwanza litakalopasuka atakayetoka kwenye kaburi yake ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Changamoto tu ndugu zanguni katika imani, fala yakhruju Muhammadun sallallahu alaihi wasallam min qabrihi qabla yaumi alqiyama, hatoki Muhammad, hatoki Mtume Muhammad kwenye kaburi yake kabla ya siku ya Kiyama. Hatoki Mtume Muhammad kwenye kaburi yake kabla ya siku ya Kiyama. Hii nanena wazi wazi na ndio itikadi yangu mpaka nife, au sivyo? Hadithi inasema kwa shindikizo la aya, wanufikha fi suri faidhahum min alajdathi ila rabbihim yansilun, ni parapanda ikipulizwa watu sasa kutoka makaburini. Nani wa kwanza ambaye litapasuka kaburi lake? Kwa hadithi sahihi ambao ameipokea Muslim fi sahihihi, Mtume SAW sallam asema ana sayyidu waladi Adam yauma alqiyamati wa awwalu man yanshaqu anhu alqabru, ndiye wa kwanza kaburi litakalopasuka. Zuia hapo ndugu zangu, ikiwa tufaidika na khutu. Hatoki Muhamadi mfungo sita kwenda nyumba ya maulidi yoyote, wala hatoki Mtume Muhammad mfungo sita kwenda kwenye kikao cha pahala popote, hatoki. Na ikiwa waweza kujasiri, jasiri unaambie atoka, ili nikujue ya kwamba haina haja ya kufanya plani ya mikutano kupambana na makafiri. Makafiri tunao hapa hapa, kwa sababu nkuipinga Qur'ani. Qur'ani inasema wanufikha fi suri fa idhahum min alajdathi ila rabbihim yansilun, na Mtume asema mimi ni wa kwanza kaburi langu litakalopasuka. Lakini wao sema kwamba wahutoka kaburini si kwa mfungo sita, akaja kwenye maulidi ya riadha, akaja kwenye maulidi ya Kipini, akaja kwenye maulidi ya Mamburui, akaja kwenye maulidi ya Marahaba, akaja kwenye maulidi. Sema haji, hamna shida, sema haji, tujadilianeni, bado afia nayo si afa. Ntikadi ni hiyo hiyo. Wa khaira alhadi hadi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Hebu twendeni kidogo jamani. Wa sharra al-umuri wa kulla muhdathatin wa kulla muhdathatin sunna wa kulla muhdathatin wa kulla bid'atin wa kulla dhalalatin. Haya, wale wenye kunishambulia wakitoka wachushambulie sote, tumeafikiana sote, tumesema. Hakusema Bahero peke yake katika mimbar. Tayib, wallahi na apa kwa Mwenyezi Mungu, latamutunna, nyie mutakufa, mutakufa kama tanamuna, kama jinsi mnavolala.
Wala tubathunna, na mutafufuliwa, mutafufuliwa, kama tastaiqidhuna, kama jinsi munavyoamka kutoka kwenye usingizi wenu. Wala tuhasabunna, mutahisabiwa, mutahisabiwa, bima taamaluna, kwa mulioyatenda. Wala tujzawunna, na mutalipwa, mutalipwa, bil ihsani ihsana, wema mtu kulipwa wema, wa bisui sua, na uovu mtu kulipwa uovu. Fa innaha aljannatu abadan au innaru abadan. Yaqulu Allahu tabaraka wa taala ya ayuha alladhina amanu ittaqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Qul ya ayuha alladhina amanu ittaqullaha qulu qawlan sadida yuslih lakum a'malakum wa yaghfir lakum dhunubakum wa man yuti' Allaha wa rasulahu faqad faza fawzan 'azima. Wa yaqulu mukhbiran wa amira inna Allaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayuha alladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alayna innaka antat tawwabur rahim. Rabbana zalamna anfusana wa in lam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Rabbana ighfir lana wa li ikhwanina alladhina sabaquna bil iman wa la taj'al fi qulubina ghillan lil ladhina amanu rabbana innaka raufur rahim. Allahumma ighfir lil mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat al ahya'i minhum wal amwat. Rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yunin waj'alna lil muttaqina imama. Allahumma amitna 'ala al-islami qa'idin wa amitna 'ala al-islami raqidin wa amitna 'ala al-islami jalisin wa la tushmit bina aduwan wala hasidan. Allahumma ij'al jam'ana hadha jam'an marhuman wa tafarruqana min ba'dihi tafarruqan ma'suman. Allahumma alif baina qulubina waslih dhata bainina wahdina subul salam wajannibna al-fawahisha ma dhahara minha ma batan. Wa sallallahu ala Muhammadin wa alihi wa sahbihi wasallim. Aqimis salat.